Wapenzi watazamaji, karibu tena katika habari za Cammon TV. Ni mimi mtangazaji wenu Okoth Grace. Wazazi wa shule ya Kaptumo wakatiza shughuli shuleni wakilalamika kwa kuhamishwa kwa wanafunzi wa Junior Secondary School. Kundi la wanawake kutoka katika kijiji cha Thigio, kaunti ya Kiambu limeandamana leo kukashifu ongezeko la biashara ya uuzaji wa pombe haramu na mihadarati. Wanadai kwamba vijana sita wamepoteza maisha katika kipindi cha miezi michache. Naibu Rais Rigathi Gachagua azuru familia zilizoathiriwa na mvua kubwa huko Kinangop, kaunti ya Nyandarua na kutoa usaidizi wa serikali kuwasaidia kujenga upya maisha yao. Watu 200 wanapewa mafunzo ya kiufundi mjini Bumula. Mafunzo haya yatawasaidia kujiajiri na kujitafutia riziki. Hayo ndiyo baadhi ya habari tuliyowaandalia kwa sasa, mengi yaja baadaye. Muwe na wakati mwema.
Welcome to CAMMON TV News Briefing, your presenter Odhiambo Lynda. Nairobi County Deputy Governor Njoroge Muchiri has addressed traders affected by the City Stadium fire. He also said that the county government will assess damage, support them in rebuilding and restocking their shops. Police to detain Kevin Kinyanjui for 30 days in extradition application filed by the DPP. He is also wanted in the United States for allegedly murdering his girlfriend. Government declares Pastor Mackenzie's ministry an organized criminal group. Kisumu traders hold demonstration over stall demolitions. They plead with the governor, Nyong'o, to sack city manager Abala Wanga. Remember to follow us on all social media platforms at CAMMON TV.